Kindakindaki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, rafiki wangu wa muda mrefu kweli kweli, na leo hapa napiga naye story kuhusiana na Dar es Salaam Yanga Afrika, timu ya wananchi. Lina bwana, hongereni sana, hongereni mno.
Asante sana. I'm comfortable while doing interview with you.
Comfortable doing interview with me.
Yeah.
Lina bwana anasifika kwa kuongea Kinyenye. Kwa hiyo leo mimi nitakuwa na kazi kweli kweli. Hongereni sana kwa ushindi, ni timu yenu imeimprove kweli kweli na Depu amefunga magoli matatu. Hii maana yake nini?
Sisemi nani timu yetu imeimprove, tutakuwa tumekosea sana. Timu yetu iko kwenye consistency ambayo ni nzuri. Yeah. So we are coming.
Tunaendelea pale nilipoishia.
Tunaendelea pale tulipoishia. Kwa hiyo results ya matokeo ya leo, of course I expected them.
Yeah.
Kwa hiyo tunacheza na timu ambayo inashiriki ndondo. Automatically ukicheza nayo lazima utajifunza mambo mengi sana. Lazima utaona kama ni mkonde wako, utawakinga hivyo. Sisi sio kama wenzetu wanapangiwa timu ya ndondo kule ambayo bora hata hii inajulikana kwenye ndondo. Haijulikani hata kwenye ndondo, wanahaha
Wamefunga goli mbili.
kupata matokeo, wanahaha wanatapatapa huku na huku. Sasa unaniambia hapo kuna timu au kuna wacheza na nini serikali?
Lakini pia Lina, baada ya mechi yenu na watani zenu yani Simba Sports Club, marefari walifungiwa baada ya wanasema kwamba goli lao lilikuwa la halali. Kwa kweli ilikuwa ina maana gani?
Mimi haina maana yote watu, yani lolote lisitokee. What I'm dealing with my team. Yani liwe baya liwakute, liwe zuri liwakute, let it call it a spade a spade. Let it happen for them. What I'm speaking about today, let's speak the match of today, how I have enjoyed the Women's Day.
Yeah.
Yanga imenipa zawadi nzuri sana ya Women's Day.
Kwa hiyo
Kasoro goli moja kufika magoli 8.
hapo itakiwa yeye manane ile siku ya mwanamke duniani.
Ikamilike kabisa, but unfortunately now
Ni mchezaji gani ambaye leo amekuvutia mno kwenye goli 7?
bora tena tuzungumze sasa kwa
Tusogeleane.
tusogeleane wote.
Bora tusikie.
Yes.
Tunong'onezane tu. Depu bwana amekuwa anafunga sana. Wanasema huu ni mwezi wa Ramadhani na anafunga pia.
Yes. Automatically katika kitu ambacho katika mchezaji ambaye tumelamba galasi. We don't need a striker for the time being.
Yeah. Depu anatosha.
Tumeshampata Depu anatosha, ameshavaa viatu vya Mayele. Wewe haiwezekani kila mechi anafunga. Wewe ujiulize kila mechi ambayo atacheza akikosa kufunga, yani hiyo siku ile huwa mbaya kazi.
Nilikuwa naangalia kwenye vitabu vyangu vya historia, mara ya mwisho Yanga amepoteza mchezo kwenye michuano ya kombe la CRDB Federation Cup ilikuwa ni 2021. Na maana hili ni kombe lenu wenyewe, na nyinyi mnashindaga.
Sisi tunashindaga tangia liitwe, achana na tangia lilikuwa FA kipindi hicho kinaitwa sijui Azam nini, tunashindaga. CRDB tunashinda, sisi ndio tulikuwa wa kwanza kubeba hili kombe, na bado I think hakuna ambaye ameshabeba hili kombe la CRDB.
Wameshinda, lakini ndio mshinda mara nyingi.
Sisi ambaye tangia liitwe CRDB sisi ndio tunabeba tu.
Ni nyie. Ni nyie.
Ni sisi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kujivunia sana.
Kwa hiyo mmejimilikisha kombe.
Ni la kwetu. Huenda hata udhamini baadaye iendapo panapo majaliwa tukaanza kuweka hata udhamini wetu.
Sasa wanatakiwa uongee na mashabiki wa Kiingereza wa Yanga pale Kongo wakuelewe kwa salamu za leo.
Salamu za leo, I send them to all like women who are fighting, who are hustling. I'm sending for them this cloud station, the 7 goals of Yanga.
Yeah, 7 goal. Go. Unaweza kuona kama chache.
Unaweza ukaziona kama chache, zigeuze chapati mzifuturu au
Bwana Lina Yanga anakuambia kwamba kama unahisi goli 7 ni chache, geuza kuwa chapati alafu ukafuturu au ulie hili unasema dafu.
ulie daku.
Bwana, hii ni Kusaga Media, mpaka wakati mwingine mimi nakwambia asante sana. Jina langu ni